Hello. Salama, na kazi kidogo kama cha dakika 15 hivi. Hali yako ikoje sasa wewe mwenyewe unavyo?
Hali yangu mimi kwanza tukia nimeanza nimepima, nimejitambua, nilikuwa kwanza na afya tu ya kawaida, kwa sababu kilichonipeleka nikaenda kupima kwa sababu nilitokewa na mkanda wa jeshi karibia na pale kwenye paja. Nikaenda hospitali moja pale Morocco, akaniambia itawezekana una HIV. Okay. Kwanza sikutaka kupima kwenye hiyo hospitali, nikasema basi haina shida. Nimeenda kukaa nyumbani, nimefikiria sasa, nikasema subiri nikapime tu. Nimeenda kupima, ndo akaniambia na HIV.
Hospitali gani nyingine?
Hapo Mwananyamala hapo. Baada ya hapo wakanipa, nilianza kutumia dawa kwa sababu kuna dawa fulani iliandikiwa ya kupaka na kunywa ile ya kutoa hii. Nimeenda hapo, nikaanza kutumia dawa, baadaye zikaanza kupotea mpaka nimemaliza hizo dawa, kwa sababu dawa zile najua alinipa siku za siku 14 za kuanzia. Baadaye na hizo dawa nilikuwa nanunua mwenyewe madukani tu za kupaka, then ikawa imepotea. Baada ya hapo sina changamoto zaidi, na mafua pia. Mafua yalikuwa yananisumbua sana. Inaweza akafika kila mwezi nilikuwa napata mafua mafua, lakini mpaka sasa hivi pia yananisumbua. Inaweza akapona kidogo yakaanza tena. Ndio changamoto kubwa nilikuwa nayo.
Haya, tokea uanze kutumia dawa hadi leo, kitu gani umekiona?
Mabadiliko ni kwanza nilikuwa nachoka kipindi mwanzoni nilipoanza kwanza kutumia ARV, nilikuwa na uchovu sana, yaani kwa sababu nilikuwa nakunywa asubuhi. Nikinywa asubuhi, yani inafika muda yani unakuwa unachoka, yani kazi hufanyi sababu imeajiriwa. Sasa nasema sasa hichi ni nini? Nikienda kuambia wanasema ni kawaida, utapata hizo side effect ni za kawaida, baadaye zitapotea. Tumeenda sio hali ikawa ipo tokea nimeanza kutumia dawa, na appetite pia ya kula ikawa inakuwa inapotea, yani unakula kidogo tu hauli tena. Sasa tokea hapo nilipoacha kuanza nimeanza kutumia hizi dawa, nakula kawaida, appetite ipo, napata hata usingizi pia nilikuwa nachelewa kulala. Sasa hivi tu nikikaa nikimaliza dawa zako hizo hizo ulizonipa, naweza nikakaa kutoka saa 3 mpaka saa 4 usingizi unaanza kunipata. Ndio hivyo.
Samahani kusumbua, hii simu wapi wa vijana wa hichi chumba?
Hamna zile.
Sawa, subiri akitoka huyu tutoka.
Dawa zile bado naendelea kuzitumia
Dawa za
za hospitali?
Hapana, tokea nilichukua hiyo tarehe 13 sijawahi kutumia.